Huku kunani, mtazamaji, kwenye biashara, Kenya imepiga hatua katika azma ya kuunda simu za kisasa za rununu kutokana na makubaliano baina ya serikali na chuo kikuu cha kiufundi cha Dedan Kimathi. Waziri wa teknolojia ya habari Joe Mucheru amesema Kenya itatumia ujuzi wake wa kuunda vipakatalishi vya wanafunzi kutengeneza rununu hizo za kisasa. Mucheru aliongeza kuwa serikali imejitolea kuhakikisha rununu hizo zinauzwa kwa bei nafuu ili Wakenya wengi waweze kuzimiliki na kunufaika pakubwa na huduma za mitandao zinazopatikana kote nchini. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Shirika la Telkom na kampuni ya mawasiliano ya Loon zimetangaza kusambazwa nchini kwa huduma za mawasiliano ya rununu za 4G kupitia teknolojia ya Loon. Serikali imejitolea kuhakikisha kuwa Wakenya wananufaika na huduma ya mtandao kujipatia riziki. Hata hivyo, gharama ya rununu aina ya smartphone imekuwa kizingiti kikuu kwa baadhi ya Wakenya. Mucheru ameongeza kuwa Kenya imepiga hatua katika kuanzisha utengenezaji wa rununu hizo za kisasa humu nchini.
We have already in Dedan Kimathi University, there's already work going on in terms of producing our own devices, so manufacturing them. This is something we've learned from the digital literacy program, where we've been assembling the tablets for school.
Wakati huo huo, halmashauri ya unyunyizaji maji mashamba nchini imechukua usimamizi wa shamba la ekari 10,000 la Galana Kulalu kufuatia kuondoka kwa kampuni ya Green Arava kutoka Israel iliyokuwa ikisimamia shamba hilo. Halmashauri hiyo sasa inahitaji shilingi milioni 600 kutoka kwa serikali kukamilisha kazi ya kuboresha shamba hilo kabla ya kulitoa kwa sekta ya kibinafsi kwa ukuzaji. Kwingineko, serikali imehimiza sekta ya kibinafsi kufikiria kuendesha biashara zao kwenye mtandao katika juhudi za kuhifadhi nafasi za kazi wakati huu wa chamko la COVID-19. Katibu mkuu katika Wizara ya Habari Dr. Jerome Ochieng amesema nchi hii itaendelea kuimarisha miundo msingi ya teknolojia ya habari nchini kwa manufaa ya Wakenya wanaofanya kazi wakiwa nyumbani kwa kutumia teknolojia ya habari. Hatimaye, kampuni ambazo hukopesha fedha mitandaoni zimeelezea hisia zao kuhusu agizo la Benki Kuu la kuzitaka kutochapisha hadharani majina ya wale ambao mara nyingi hukosa kulipa madeni yao.